Na matatizo umetuepusha na magonjwa Bwana, hakuna zidi kusema asante na shukrani. Leo hii Bwana, kuna wenye walibadilisha majina, walikuwa wanaitwa marehemu, lakini sisi Bwana ambao umetupatia neema ya kuona mchana wa leo, sisi ni wanani Bwana ambao hatuwezi kosa kuhimidi jina lako? Sisi ni wanani Bwana ambao hatuwezi kosa kukuimbia na kukupa sifa za mdomo wetu? Acha tukuinue Yesu, acha tukusifu kwa sababu unazidi kutenda makubwa na makubwa kwetu, unazidi kutuonekania kila kuitwapo leo, unazidi kuja Bwana, unatuinua na kuinua.
Asante Yesu mtakatifu, Baba yetu na Mwokozi wetu. Nasema asante mara tena kwa sababu uko mwema. Wewe ni Mungu ambaye ulisema kwamba kati yetu utakaa na ndani yetu utakwenda kutembea. Baba, tuna kila sababu ya kukusifu na kukutukuza kwa sababu sifa na utukufu vinakustahili wewe. Baba, muda mzuri huu wana wako, kila mmoja atakwenda kutamka kwa kinywa chake kukusifu kwa yale matendo makuu ambayo unaendelea kutenda katika maisha yao. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amena.
Nikitembea kila kona, nayaona mapambo kwenye manyumba, nayaona mapambo kwenye miti, nayaona mapambo kwenye viwanja, kama kweli wapambavyo nyumba zao, ndivyo wapambavyo pia na roho zao. Hivyo kweli katika safari ya mbinguni nakwambia abaki mtu.
Nikitembea kila kona, nayaona mapambo kwenye manyumba, nayaona mapambo kwenye miti, nayaona mapambo kwenye viwanja, kama kweli mpambavyo nyumba zenu ndivyo mpambavyo pia na roho zenu. Hivyo kweli katika safari ya mbinguni nawaambieni habaki mtu.
Eleweka wewe,
Eleweka wewe, eleweka, badilika wewe, badilika, acha mazoea, uwe tayari Bwana Yesu azaliwe ndani yako.
badilika leo, Mama, eleweka wewe,
Eleweka wewe, eleweka, badilika wewe, badilika,
badilika leo, acha mazoea yako, kila leo
acha mazoea, uwe tayari Bwana Yesu azaliwe ndani yako.
Betlehemu mji wa Yudea, Betlehemu mji wa Yudea,
kuna vigelegele na shangwe, ndugu yangu, we nakwambia, malaika na mbinguni wanaimba hizo nyimbo za sifa. Mama amezaliwa ili atupatanishe na Mungu Baba wa mbinguni, amezaliwa ili atuweke huru kweli.
Nimechoka, sitaenda kwa kanisa.
Acha mazoea, uwe tayari, Bwana Yesu azaliwe ndani yako.
Oh, kumbe ni zoezi. Mungu tusamehe. Bwana Yesu mama, eleweka leo,
Eleweka wewe, eleweka,
badilika leo.
badilika wewe, badilika,
Mimi sisemaki na huyu na sitasema na huyu na ule.
acha mazoea, uwe tayari, Bwana Yesu azaliwe ndani yako.
Oh, kumbe ni zoezi nayo. Nilivuka naye 2019 mpaka leo.
Amezaliwa ili mimi na wewe tuokolewe. Ameuvaa mwili ili mimi na wewe tuwe na umoja. Amezaliwa tutoke katika utumwa wa dhambi.
Tuchukuliane, tuwe na upendo wa agape, ili Yesu azaliwe ndani yetu.
Amezaliwa ili mimi na wewe tuokolewe. Ameuvaa mwili ili mimi na wewe tuwe na umoja. Amezaliwa tutoke katika utumwa wa dhambi.
Tuchukuliane, tuwe na upendo wa agape, ili Yesu azaliwe ndani yetu.
Yeah. Eleweka today,
Eleweka wewe, eleweka, badilika wewe, badilika,
badilika leo. Nikifika mkanisa na sinziaka sana.
acha mazoea, uwe tayari, Bwana Yesu azaliwe ndani yako.
Oh, kumbe ni zoezi hiyo nayo. Mama, eleweka wewe,
Eleweka wewe, eleweka, badilika wewe, badilika,
maneno na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Oh, hiyo ni zoezi.
acha mazoea, uwe tayari, Bwana Yesu azaliwe ndani yako.
Sawa, Mungu atatusaidia. Ndugu, eleweka leo,
Eleweka wewe, eleweka, badilika wewe, badilika,
badilika leo, acha mazoea yako ya 2017.
acha mazoea, uwe tayari, Bwana Yesu azaliwe ndani yako.
Oh, Mama, ujumbe ni kwako leo.
Baba, mama, fungua moyo wako ili Yesu azaliwe ndani yako.
Leo, Kaka dada, ujumbe ni kwako leo.
Kaka dada, fungua moyo wako ili Yesu azaliwe ndani yako.
Leo, Baba mama, ujumbe ni kwako leo.
Baba, mama, fungua moyo wako ili Yesu azaliwe ndani yako.
Kaka dada, ujumbe ni kwako leo.
Kaka dada, fungua moyo wako ili Yesu azaliwe ndani yako.
Baba mama, fungua moyo wako leo.
Baba, mama, fungua moyo wako ili Yesu azaliwe ndani yako.
Tunamkaribisha mhubiri wetu wa jioni ya leo. Karibu na Mungu akubariki. Tushangilie kwa vigelegele.
Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Nawe baba, nawe mama, leo, leo. Oh, nawe baba, nawe mama, leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma neno la Mungu bila kuchelewa.
We're going to go ahead and read the Word of God without wasting time.
Kitabu ya Waebrania
We're going to read in the book of Hebrews,
sura ya 11
chapter 11,
mstari wa 24
verse 24
mpaka 27.
to 27.
Waebrania sura ya 11
Hebrews 11,
mstari wake wa 24 mpaka 27.
24 to 27.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Amen.
Amen. And we read in the book of Hebrews 11:24, the Bible says, by faith, when he had grown up, he, excuse me. By faith, Moses, when he had grown up, refused to be known as a son of Pharaoh's daughter. He chose to be mistreated along with the people of God rather than enjoying the flea pleasure of sin. He regarded disgrace for the sake of Christ as a great value than the treasure of Egypt, because he was looking ahead to his reward. By faith, he left Egypt, not fearing the king's anger, and he persevered because he saw him who is invisible. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenda tuzungumze neno.
We want to talk about the word, the theme of the day, to make a decision.
Kichwa ya neno inasema kufanya maamuzi. Kufanya maamuzi.
To make a decision.
Ni Neno ambako tunapenda tuchangie mimi na wewe magharibi ya leo,
It's the word that we want to share this evening.
kwa sababu kufanya maamuzi
Because to make a decision,
ni kitu cha maana sana ndani ya maisha ya kila mtu.
it's a very important thing in somebody's life.
Na ndani ya maamuzi
And in making decision,
kuna aina mbili ya maamuzi.
there's two ways.
Kuna maamuzi sahihi
There is a good decision,
ama maamuzi yenye iko positive
a positive decision,
na maamuzi yenye iko negative.
or a negative decision.
Ni kusema
It means
kama tunapenda tuzungumuze juu ya maamuzi
if we want to talk about making a decision
katika huyu mwezi wa 12, wakati tunaenda kumaliza mwaka na tuingie mwaka mwingine, kitu kenye Mungu anakulomba we na mie, tufanye maamuzi, tufanye maamuzi, tufanye maamuzi.
in this month of December, when you're finishing the year, and so we can enter the next year, what God is asking you and me to make a decision, to make a decision, to make a decision.
Maamuzi ni kitu cha maana katika maisha yetu.
Making a decision is very important in our life.
Unajua hata katika serikali,
Even in the government,
kila wakati unapoenda kwa serikali
every time you go in the office of the government, they give you paperwork, they read for you, or they review with you.
wanakupatia mapaperwork, wanakusomea ama wanafanya review, wanakuambia usaini.
They tell you to sign it.
Kusaini ni kufanya maamuzi, unakubaliana na mambo yenyewe yanaandikwa.
They'll tell you to sign it. It's to make a decision. You are agreeing with the things that are written.
Kusaini ni kubeba decision ya kukubali kila kitu kinachoandikwa.
You sign. It's to take a decision. It's to accept everything that is written.
Ndani ya maisha yetu.
In our life, we have to make a decision.
Inabidi tubebe uamuzi. Hawezi kwenda kazini bila kusign paperwork, kwa sababu baone kama unaamua
You cannot go to work without signing any paperwork, because they want to see if you have decided according to the laws of the work and the rules.
kufuatana na sheria ya kazi na utaratibu wa kazi, unafanya maamuzi ya kutumika na hii company kufuatana na sheria zao.
You have to make a decision that you have to work with that company according to their laws.
Na ndio maana mpendwa, leo tunapenda tuzungumuze kwa ajili ya kubeba maamuzi,
And that's how, my beloved, today we want to talk about how to make a decision.
uwezo wa maamuzi Mungu ameweka ndani yako, Mungu ameweka ndani yangu.
The power in making a decision God has put inside you. God has put inside me.
Kuamua Mungu anaweka ndani yako, anaweka ndani yangu.
To make a decision, God has put that inside you and has put inside me.
Na ndio maana tunaona hata watoto wadogo, mtu akakuwa under 18
And that's why we see that young kids, when somebody's under 18,
habampe mapapie kuamua.
they don't give them any paperwork to make a decision.
Hata akiwa na akili, hata akakuwa na vipaji, lakini habamkubalie asaini mapipa ingine, kwa sababu banajua kama mtu angali chini ile miaka, mara hayajua benye anaweza kafanya,
Even if they're intelligent, even if they're very talented, but they don't accept so that he can sign any paperwork because they know he's underage. Maybe because he doesn't know what he's going to decide on.
banachunga aeneze miaka 18 njo anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi,
They want you to turn 19. That's when you are able to make a right decision.
maamuzi sahihi, ili aweze kufanya benye anajua.
To make a right decision. So that you can do what you know.
Unajua president tunamchagua, tunachagua badepute, tunachagua bagouverneur.
You know what the president, we choose them. We choose the deputies. We choose the governors.
Ili awe gouverneur inabidi abebe maamuzi, na ndio anaprêter serment.
For them to be a governor, they have to take a decision. And that's where they put an oath.
Kuprêter serment, kubeba Biblia ndani ya mkono, kuapa
To take an oath, to take a Bible in their hand, to take an oath
ndani ya katiba ya nchi.
in the laws of the country.
Hii ni kufanya uamuzi, kufanya uamuzi kama unakubali responsabilité, unakubali kazi yenyewe unapewa.
That's making a decision. That's making a decision. That you accept the responsibility, that you have accepted the work that you give me.
Na ndio maana hakuwezi kuwa rais.
And that's why to be a president,
Hapa tunachagua rais katika hii nchi,
when we chose a president in this country, but they haven't started work yet because they haven't made a decision.
lakini hayanja kazi kwa sababu hayabeba uamuzi. Kuna siku atabeba uamuzi na nchi itamkubali officiellement
There's a day they'll take the decision, and the country will accept them officially.
kama yeye anakuwa rais, iko na haki ya kukataa kufanya ile uamuzi,
As for them to be a president, they have a right. They have a right to refuse that decision, because the authority to accept is inside somebody.
kwa sababu uwezo wa kuamua uko ndani ya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Unaumwa, Unaenda kwa daktari, daktari anaona unaumwa, magonjwa yako inabidi tukukate mkono, inabidi tukukate mkono.
You are sick. You go to the doctor. The doctor sees that you are sick. The sickness is there. That we have to operate your hand. We have to operate your hand.
Kama tukukata mkono, hauwezi kuwa na uzima tena.
If we don't cut your hand, that you will not have life anymore.
Anakuambia matatizo yako, lakini hataamua.
They tell you your problem, but they will not decide for you.
Atakwambia kama unakubali, saini papier, ionyeshe kama unafanya uamuzi wa kukubaliana na yenye daktari anasema.
They will ask you if you accept it. Sign this paper. Show me if you have made a decision to accept with what the doctor said.
Kukatala na kuitika iko ndani yako mwenyewe, uamuzi uko ndani yako mwenyewe.
To accept or to refuse. It's inside you yourself. The decision is inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona hapa ndani ya kanisa tunaombea watoto.
We see here in the church, we are praying for children.
Na kwa nini sisi kanisa la kiroho
Why the church of the Spirit, why we don't baptize children, but we bless children?
hatubatize watoto, lakini tunabariki watoto? Kwa sababu mtoto hayakuwa na uwezo wa kuamua.
Because a child, they are not capable of making a decision.
Hauwezi kumbatiza mtu hayakuwa na uwezo wa kufanya uamuzi.
You cannot baptize them. A person who's not able to make a right decision, they have to make a decision to accept what they're going to do to them.
Inabidi afanye mbele uamuzi wa kukubali venyewe unaenda kumfanyia. Na kama iko mtoto mdogo, mbele ya kubatizwa kuna maneno mchungaji anauliza mbele ya kukutia ndani ya maji.
And when they are children, before they get baptized, there are words that the pastor will ask before they put you in the water.
Uamue mwenyewe kama unakubali mimi kupokea Yesu na kubatizwa ndani ya maji.
Decide yourself if you accept that to receive Jesus as to be baptized in the water.
Na kama mtu hayafika kiwango cha kufanya uamuzi, sisi kama kanisa hatuwezi kumpeleka katika ubatizo.
And when somebody gets to a position of getting a decision, us as a church, we cannot take them to baptism.
Hata kama katika Biblia hawakubatiza watoto, lakini waliwapeleka katika hekalu ili waweze kuwaombea, ili waweze kuwabariki.
Even if in the Bible, they didn't baptize children, but they took them to the temple so they can pray for them, so they can bless them.
Hata Yesu Kristo naye walimpeleka ili aweze kuombewa ndani ya kanisa.
Also, Jesus Christ, they took him so they can pray for him in the temple.
Unajua, tunaona siku ya mariage, siku ya harusi, hata harusi yenyewe watu watajiorganize mwaka mzima.
You know, we see in the day of a wedding, the day of a wedding, even if the wedding, people will prepare themselves the whole year.
Siku ya kubaombea, kanisa linawapatia tena chance ya kuweza kuamua kuitika wala kukatala, kwa sababu uwezo wa kuamua ndio
The day to bless them, the church will give them a chance to make a decision to accept or to refuse. Because the authority to decide yes or no, it's inside you by yourself.
wala hapana uko ndani ya mtu binafsi. Na ndio maana tutaona bibi harusi sana ingia, anakuja na baba yake mzazi, wala anakuja na responsable mwa wa familia.
And that's why we see that when the bride enters, they'll enter with their father, or they come with the responsibility of the family.
Mbele ya kufika na ule mtu, pastor anauliza, utuoneshe nani kuna problem na huyo binti.
Before they get to the person, the pastor will ask, so who has a problem with this young man?
Officiellement mzazi aamue
Officially, the parent has to decide.
yeye peke binafsi mbele ya ushuhuda wa kanisa, kama mimi nakubali mtoto wangu kuolewa na huyu bwana.
They have to decide by themselves. While witness with the church that I've accepted that my child to be married with this man.
Na bamaria benyewe mbele ya kumwambia bapige magoti, kuna maneno wanasema.
And the couple, before they kneel down, there are words they say.
Hii maneno ni uamuzi, kutuonyesha kama anaamua mie fulani na mkubali fulani katika mateso, katika njala, katika furaha, katika magumu.
These words are decisions. It's showing us that they have decided that me, somebody, that I've accepted this somebody in suffering, in hunger, in happiness, in all the hardship.
Hii maneno ni uamuzi, ni kuamua, ni kuamua kukubali kuishi na fulani mpaka mauti njoo itatukabula.
These words are decision. This is decision. It's the decision to accept that to live with somebody until death that will separate us.
Ile ni uamuzi, inabidi mwenyewe aweze kuamua.
That's a decision. It yourself, you have to decide.
Na ndio maana ndugu yangu, Mungu katika utaratibu wake tangu kuumba dunia, Mungu alimpatia
And that's how, my beloved, God, in his laws, since the creation of the earth, God gave a man.
mwanadamu uwezo wa kuweza
God gave a man the authority to make a decision, to decide good
kuamua mazuri wala kuamua kufata mabaya.
or to decide to follow bad.
Wakati Adamu na Eva walikuwa ndani ya shamba Edeni,
When Adam and Eve were in the Garden of Eden, God put trees in the garden.
Mungu akatia miti ya shamba na akaweka mti mmoja katikati, akabambia, huyu mti msiguse wala msile, msiguse wala msile, kwa sababu mkakula mutakufa, mukakula mutakufa.
And he put one tree in the middle. He told them, this tree, don't touch it or don't eat it. Don't touch it or don't eat it. Because if you eat it, you will die. If you eat, you will die.
Akabachia responsabilite ya kuweza kuamua kugusa kula wala kuacha.
He left them the responsibility to make a decision, Touch it, to eat, or to leave it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama utachakula mbaya,
If you decide bad,
hasara ni yako.
the consequences are yours.
Kama utachakula mzuri, faida ni yako.
If you decide good, profit is yours.
Mungu akabaweka Adamu na Hawa, muchague kula wala kuacha.
God put Adam and Eve, choose to eat or to leave it.
Akawapatia uamuzi, akawapatia maamuzi.
He gave them a decision. He left them decisions.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema, Mungu akasema, nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua.
The Bible says that God said that I put in front of you life and death. Choose.
Kwa sababu Mungu aforce mtu, Mungu aforce mtu, lakini anakuachia maamuzi, wapi unapenda kuelekea, wapi unapenda kwenda.
Because God does not force a human being. God does not force a man. But he leaves you to make a decision. Where do you want to go? Where do you want to go?
Na ndio maana ndugu yangu, mwaka unaenda isha, mwaka unaenda isha, ni mwaka wa kuchukua maamuzi, maamuzi, maamuzi yenye itakusaidia kuanza mwaka mwingine katika position nyingine.
And that's how, my beloved, the year is about to end. The year is about to end. It's the year to make a decision. To make a decision. To make a decision that will help you to start another year in a different position.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua
You know,
Biblia inasema Elia siku moja akamwambia manabii Baali, kwa nini muna sita sita?
the Bible says that one day Elijah, he told the prophet of Baal that why are you not sure?
Muna sita sita?
Why are you not sure?
Kama mnajua Baali ndio Mungu, mwende kwa Baali.
If you know that Baal is God, go to Baal.
Kama mnajua huyu Mungu wa mbinguni ndio Mungu wa kweli, mwende kwa Mungu.
If you know that the God of heaven is a true God, go to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema hauko baridi, hauko moto, ngambo yote unakuwa, lakini hii neno inakuya ni kukwambia uchague, kama moto uwe moto, kama baridi uwe baridi.
The Bible says that if you are not cold, you are not hot. Both sides you are there. But this word is coming is to tell you you have to choose. If your heart be hot, if you are cold, be cold.
Kuna watu habajue kuamua,
There are people who don't know how to make decision.
kufanya uamuzi.
To make a decision.
Juu kama unafanya decision
Because if you make a decision,
inabidi kuwa na msimamo juu wa accompli benye uliamua kufanya.
you have to be firm so that you can accomplish whatever you decided to do.
Kama hauna, unakamata tu maamuzi ya kinywa,
If you only take a decision in your mouth without making a deep decision, if you take a decision,
hakuna decision. Kwa sababu kama unakamata maamuzi, kuko changamoto, kuko changamoto
there is challenge
yenye unaweza kukutana nayo, lakini yenye itakusaidia kuresiste ndani ya maamuzi yako ni ile hatua yenyewe ulibeba ya kubakia ndani ya venye ulichagua.
that will come before you. But what will make you to resist in your decision is the step that you took is to stay in that decision that you took.
Kongo nilikuwa naona ba mama anasema tuchangie, tuchangie tuuze kama ni mkulu ya ng'ombe,
In Congo, I saw in that women will come, let's gather money so we can buy like a cow.
kisha banaanza kukabulana.
And then they cut it into pieces so they can share.
Umwana anabeba kisu anakabula, mwenye kukabula atachakula wa kwanza,
Somebody will take a knife and they will share. The one who is cutting will take the first one.
lakini mwingine ndio atachakula mwenye akukata.
But the one who's going to choose is not the same one who is cutting.
Alafu utaona mwenye haikuchagula iko nakata, iko naona, iko natia mafungo, iko naona, macho yake iko naona.
And you'll see the one who doesn't know how to choose, they are cutting, they're seeing, their eyes are seeing.
Alafu sasa anamwambia chakula yako fungu,
And they say, choose your whatever you will take.
anaanza tena kugeuza,
They'll start turning it around. Go front or the one on the back.
ule aende kwa hii kuchakula tu, kufanya uamuzi inamshinda.
To just choose, to make a decision. It's very hard.
Kama abebe hii ya ngambo ya huku huku, naona anatia mifupa sana, huku anatia minofu sana, shubaba minofu, hata kwani angalie tena na hii alifanya aye kwanza.
They don't know if that man take the right one. They say, I see here there's bones. I see there's steak. Just take the steak there. Like, let me see again this one again. What did they do here?
Saa ingine mifupa nayo kuna nyama, baba basi mifupa, anarudia tena huku hapa, kuko minofu hapa, ndio kuko hivi, baba basi hii.
Maybe it's bones. Just take the bones. They will go back here. Here there's steaks. Here there's here. But take that one.
Hauko moto, hauko baridi.
You are not hot. You are not cold.
Kwa pagani banakuona, kwa Kristo banakuona.
In the pagans, they see you. In Christianity, they see you.
Hatuyue kenye unachagula, hatuyue maamuzi yako.
We don't know what you are choosing. We don't know your decision.
Unaamua kubakia mpagani wala unaamua kubakia Mkristo.
Do you decided to take to be pagan or to As a Christian, have you decided to follow, work for Jesus, or you have decided to leave Jesus?
Unaamua kumtumikia Mungu wala unaamua kumwacha Mungu? Maamuzi ni yako.
It's your decision.
Hapana unageuza huku unaonja, unakuya huku unaonja, unakuya huku unaonja.
Don't change here and here you test, and you go here, you test again.
Mungu anasema, asema kwa sababu uko mvuguvugu, wala uko moto, wala uko baridi, anasema atakuta.
God is saying that because you are not lukewarm, you are not hot or you are not cold, that he will vomit you.
Mwaka unaenda kuja,
The year is coming.
inabidi kufanya uamuzi.
You have to make a decision. To make a decision.
Uamuzi kama ni kumtumikia Mungu, kubali kumtumikia Mungu.
If it's to work for God, accept to work for God.
Changamoto yote utakutana nayo kwa kumtumikia Mungu, kabiliana nayo, kwa sababu ndio itakufikisha kubenyewe uliamua kufuata.
All the challenges that is coming while working for God, go along with it, because that will make you reach whatever you made a decision to follow.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ukaamua kumtumikia Mungu, unapaswa kukubaliwa kutukaniwa.
If you have decided to work for God, you have to be accepted so that they can insult you.
Leo watumishi ya siku ya mwisho
The preachers of nowadays,
wanapendaka tu kuma ulitufundisha mzuri sana.
they want people to tell them, oh, you teach us really good, that your prayers were really good.
Maombi yako ilisaidia sana. Lakini akasikia sema bali kusema sema unakuwa na kiburi, basi atadevie, anatoka kuwepo.
But if they hear that they said you are very proud, they will change the decision. They leave the presence.
Kabiliana na matatizo ya uamuzi uliamua. Beba msalaba wako, beba msalaba wako.
Take the cross. Take the cross.
Yesu mwenyewe anasema, mimi wananifanya hivi, sharti na mwewe mtabeba ule msalaba.
Jesus himself said that me, they did this. Also you have to take the cross.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Fanya uamuzi,
Make a decision.
fanya uamuzi, pika uamuzi.
Make a decision. Take a decision.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunapenda tuzungumuze habari ya Musa, habari ya Musa, habari ya Musa.
And that's why we want to talk the story of Moses. The story of Moses. The story of Moses.
Hii kitabu ya Waebrania ndio kitabu moja tunaipenda nisome leo.
This book of Hebrews is the book that I wanted us to read only.
Inatuambia habari ya mtoto.
It's talking about a child.
Kama tukasema Musa, image ya Musa inataka kufanana
If we say Moses, that the image of Moses, it looks like an image of Christ, because he had a mission
na image ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye alikuwa na mission ya kutosha watoto ya Mungu ndani ya utumwa, utumwa wa Misri.
to take the people of God from slavery in Egypt.
Alafu Yesu naye alikuja kutukomboa, alikuja kutukomboa kwa mikono ya shetani.
And Jesus himself, he came to save us. He came to save us from the hand of the devil.
Ni kusema binataka kufanana, kwa sababu kingine ni kivuli tu, kingine ni kivuli tu, lakini ingine ni original.
It means it looks alike because everything else is a shadow. Everything else is a shadow. But the other one is original.
Alafu Musa alizalika sa watoto bote, alizalika sa watoto bote.
And now Moses, he was born as every other child. He was born as every other child.
Mwandishi wa Ibrania simujue ni nani, kwa sababu wanatuambia mambo mengi.
The one who wrote Hebrews, I don't know who wrote it, because they're telling us a lot of stories.
Watu ya teolojia, kuna wale wanaandika kwa vitabu yao,
People of theology, when they write their books,
wanasema mwenyewe aliandika ile kitabu ni Paulo,
they say who wrote Hebrews was Paul.
lakini kwa wengine wanasema ajulikani mwenyewe aliandika kitabu wa Ibrania,
But others say they don't know who wrote the book of Hebrews.
ila ituhusu.
That is not our.
Lakini mwandishi wa kitabu wa Ibrania
But the book of Hebrews,
anatuambia habari ya Musa.
the right of Hebrews says about Moses, that Moses, after he was born,
Musa kisha kuzalika, akazalika kimuujiza, Mungu akamulinda.
he was born miraculously, and God guided him.
Walikuwa wanaua watoto, mtoto mwanaume akazalika Misri.
They were killing children. Every male child was born in Egypt.
Kwa ile wakati
That then they had to kill them.
inabidi wamuue, inabidi wamuue, lakini Musa ikashindikana.
They had to kill them. But Moses, it was really hard.
Mama yake akaangalia, bebe kiana, bebe mzuri, kwa nini tumuue?
His mother looked that my child, that a beautiful child, why can we kill him?
Kwa nini bamuue?
Why do they want to kill him?
Mungu akazubalisha bale watu wenyewe walikuwa wanachunga kuua watoto wanaume.
God stop them. God stopped them for those people who were killing children.
Alafu huyu mama akajaribu kumlea, kisha miezi fulani akaona vitaendeka, akajenga kitunga
And this mother tried to raise him. And after a couple months, she saw that it was not possible. She made a basket.
basket, akajenga kitunga, akaweka mtoto ndani, akamweka ndani, akamwacha ndani ya Maji,
She made a basket. And she put a child in the basket. And he put a child in the basket. And they put the basket on the water.
akamweka ndani ya maji.
And they put the basket on the water.
Mwenye atamlokota mlokote, ukamhurumia aishi aishi, ukapenda kumuua umuue, lakini mimi nampatia huyu mtoto chance, nampatia chance.
Whoever will pick the child, let them pick them. If you feel sorry for them to leave, if you want to kill the child, kill. But I'm giving this child a chance. I'm giving this child a chance.
Yeye anazania nampatia chance,
She was giving a child a chance.
anazania nampatia chance, kumbi ni mtu mwenyewe kuna vision ya Mungu.
She thought she was giving a child a chance. But it was somebody who had a vision of God.
Na ndio maana ndugu yangu, tunazalaka batoto, lakini kuko moyo tamzala atakuya na aina yake, kwa sababu iko missionnaire wa Mungu ndani mwake, mko kazi ya Mungu.
And that's how, my beloved, we give birth to children, but there's one that you child, you'll be very different. Because he has a missionary of God. Inside them, there's a work of God.
Hata magonjwa mpige aye, hata aende fasi gani, kama Mungu aliweka kitu ndani yake, maji haikuweza kumeza Musa, nyoka haikuweza kumwatake, kila kitu cha hatari hakikuweza.
Even if sickness comes, even if they go far away, but if God puts something inside them, water could not take Moses. Snake could not attack Moses. Everything dangerous could not attack him.
Lakini ile siku Mungu akaorganize binti ya Farao akashuka kumaji kwenda kuoka.
But that day God organized the daughter of Pharaoh, and she went to take a bath on the...
Mungu anakupangiaka, Mungu anaorganizaka njia, Mungu anafanyia kubale benye anabapenda, anabatengenezea.
God made the plans. God organized the way. God do things to people who love, and he makes a way.
Hata vita inuke, hata mazingira yawe magumu, Mungu atakufanyia mlango, kwa sababu wewe ni mchaguliwa.
Even if trouble comes, even if everything is hard, God will make a door because you are chosen of God.
Kama unachaguliwa na Mungu, sherti Mungu aweke njia ndani ya maisha.
And if you're chosen by God, God will make a way in your life.
Binti ya Farao anaona kibebe cha mzuri,
The daughter of Pharaoh saw a beautiful child, and she picked it up.
anakilokota. Dada yake na Musa akamsogelea,
And the sister of Moses went closer.
unataka nikutafutie mtu atakusaidia kunyonyesha huyu mtoto?
Do you want so I can find a nanny so that they can keep this child?
Akasema ndio.
She said yes.
Mungu angali anamjengea Musa mazingira, kwa sababu Mungu yuko najua kenye Musa atafanya juu ya taifa lake.
God was building Moses' positions because God knew what Moses is going to do for his children of Israel.
Banaenda kuita paka mama yake ule ule.
And they went to go back again, the mother of Moses.
Musa anatuma mama yake ende kunyumba ya Farao.
Moses made his mom to go to Pharaoh's house.
Anakuwa na kazi kunyumba Maison Royale.
And she had a work in the White House.
Anaanza kula vya Maison Royale
She started eating in the palace because of Moses.
kwa sababu ya Musa, kwa sababu ya Musa.
Because of Moses.
Na wakati alikala hapa,
And when she sat there, the Bible says that he grew.
Biblia inasema alikomala, akakuwa mkubwa, akakuwa mkubwa, watu alikuwa mtu mzima, mtu mzima, inabidi afanye uamuzi, kubakia kunyumba ya Farao wala kutoka kunyumba ya Farao.
And he grew up. And he grew up. When he was adult, when he was an adult, he had to make a decision to stay in Pharaoh's house or to leave Pharaoh's house.
Uamuzi ulikuwa wa Musa peke yake, haukuwa tena wa mama yake, haukuwa tena wa Farao.
The decision was on Moses himself. It wasn't on his mom. It wasn't on Pharaoh.
Farao alimpenda sana, alimpatia kila kitu, alimuingiza tamu formation militaire, hakuwa nakosa kitu, alikula mzuri, alikula mzuri.
Pharaoh loved him so much. He gave him everything. He even formed him in the military. He didn't lack anything. He ate good. He ate good.
Wakati alikomala, Biblia inasema kwa imani Musa sasa alikuwa mtu mkubwa, akafanya maamuzi yake.
When he grew up, the Bible said by faith, when he was adult, that he made a decision.
Biblia inasema akakatala, akakatala, akakatala kuitwa mwana wa binti ya Farao, akakatala, akafanya uamuzi, akakatala kuitwa mwana wa binti ya Farao.
The Bible says that he refused, that he refused, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. He refused. He made a decision. He refused to be called the son, daughter's Pharaoh.
Musa akafanya maamuzi. Sio mwepesi ndugu yangu, sio mwepesi utoke ndani ya mafuta, utoke ndani sai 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 sai.
Moses made a decision. It's not very easy, my beloved. It's not easy to leave the just right now to leave.
Unaweka kwa bilio mbili tatu.
You know there is a lot of...
Sai sai, polisi ingia hapo. Moja mbili tatu. Mnarudia kwa Afrika, bilio kwa manyumba, watu watalia bila kuwakataza.
If right now, the police enter, choose 3 people, you go back home. There'll be a lot of crying.
Batu wataanza kulia, bataanza kulia, bataanza kulia na mtu hayakufa ngali mzima.
People will start crying. And still the person is alive, but they'll cry.
Sasa ndio Amerika.
People will cry. And now in America, you are not in the White House.
Hauko Maison Blanche. Mais Musa alikuwa ndani ya Maison Blanche.
But Moses was in the White House.
Hawakumfukuza ku Maison Blanche.
They didn't chase him out of it.
Lakini yeye peke aliangalia maisha ya Maison Blanche yenyewe iko ndani na maisha ya Mungu wa mbinguni.
But himself, he saw the White House life and the life of God.
Wakati alijua verite, Biblia inasema akafanya uamuzi, akakatala, akakatala.
When he knew the truth, the Bible says that he made a decision. He refused and he refused.
Asema ni afadhali niteseke na taifa la Mungu kuliko kubakia kufurahi ndani ya nyumba ya Farao.
He said, it's better I suffer with the children of Israel than to live in the palace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katala!
Refuse.
Katala!
Refuse.
Yote ndio ulipitia hii mwaka.
Everything that you went through this year, everything that made you cry this year, my beloved, is to you to refuse.
Yote ndio ilikulilisha hii mwaka. Ndugu yangu, ni kwako kukatala. Refuse! Katala kuvuka na mwaka mwingine.
Refuse to go
Vita ulikutana nayo ni kwako wewe.
Everything that you sorrow, the trouble that you went through is to you, your faith, so that you stand up as Moses.
Imani ilamuke kama ya Musa. Wakati imani inalamuka, alibeba decision: katala, na katala magonjwa, na katala mauti, na katala maskini, na katala chômage, na katala célibataire, na katala hiyo, na katala hiyo, yote bakie ndani ya 2020.
When his faith grew, he made a decision. He refused. I refuse sickness. I refuse death. I refuse poverty. I refuse not having a job. I refuse this. I refuse this. Everything to stay in 2020.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Musa akafanya uamuzi wa kukataa,
Moses made a decision to refuse. To refuse everything.
kukataa kila kitu. Fikiria
Just think about it.
sasa, nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you this.
Kumbi utaratibu wa Mungu,
So the principles of God,
kuna mambo mengine Mungu anakataa kukutumia juu amepata kufanya uamuzi.
there are things that God hasn't shown you because you haven't made a decision.
Kitu kinanishangaza, Musa alikuwa kuraa ku VIP maisha,
Something that is making me surprised. Moses was living a VIP life, but God did not talk to him.
Mungu akumsemea, Mungu akumpa mission, Mungu akumwita, kwa sababu alikuwa kunyumba ya Farao kwenye biko na abudu miungu ingine.
God did not give him a mission. God did not call him. Because he was in the house of Pharaoh where they were worshiping other idols.
Kama unataka Mungu akutumikishe, amua kwa kuacha venye uko unafanya.
If you want God to use you, decide to leave whatever you're doing.
Mwaka wenye uko unakuja, sikia unarizika na mke wako,
This coming year, feel that you are satisfied with your wife.
sikia unarizika na mume wako.
Feel that you're satisfied with your husband.
Kama uyadécider buzinifu uame na mwaka mwingine,
If you haven't made that decision, the adultery to go with it in another year.
hauyafanya uamuzi, Mungu atakutapika.
If you haven't made a decision, God will vomit you.
Mungu atakutapika.
God will vomit you.
Beba decision, beba decision.
Take a decision. Take a decision.
Unajua kuko wa bwana, bibi yake hata siku moja haitoka chérie, haitwake chérie, haitwake baby, lakini akaenda kutongoza bibi wa mtu, ndio ma message baby, chérie, na bibi yake apokea hata message na kukumbuka bibi yangu, lakini kwa bibi wa mtu baby, sikupata kusikiliza, zima ile message.
You know, there are men that their wife, they don't call them honey. They don't call them baby. But when they delete the message.
Amua leo umwone bibi yako anakuwa chérie mzuri, umwone bwana yako anakuwa chérie mzuri, umwone bibi yako anakuwa baby.
Make a decision to see your wife as a beautiful to see your husband to see your husband as baby.
Kama unasikia haya kumwita, mwaka wenyewe nakuya, ujifunza kumwita, geuza naye, umpatie na yeye furaha.
If you feel ashamed this coming year, if you want to change and give him happiness, take a decision to change, create happiness in your marriage, create happiness in your family.
Beba decision ya kuweza kubadilisha, ujiumbie furaha ndani ya ndoa yako, ujiumbie furaha ndani ya familia yako. Mungu abariki neno ende kwako na kwangu.
God bless you.
Nimebarikiwa mpaka na sahau.
I'm blessed. I forgot to stand up.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pesa yo nini yo? Nzambe na pesa yo nini yo? Tusimame.
Let's stand up.
Elohim na pesa yo nini yo? Nzambe na pesa yo nini yo? Emmanuel na pesa yo nini yo? Elonga na pesa yo nini yo? Papa na pesa yo nini yo? Nzambe na pesa yo nini yo? Funika macho uwe na neno la kumwambia Mungu.
Close your eyes. Have words to tell God.
Mtumishi wa Mungu amesema Tumecheka, tumefurahi, lakini katika hayo Mungu amesema na mimi na amesema na wewe.
The servant of God, he said, We laughed. We are happy. But all in all this, God has talked to me and God has talked to you.
Na siku moja yataletwa mbele yetu kama vile kwenye ekran ya TV, na itaonekana ibada kama ya leo.
And one day, it will be brought before us as a screen, and it will show the service as today.
Bwana atasema na wewe ulikuwa ndani,
God will tell you you were also among them.
na siku ile ulichukua maamuzi gani?
And that day you made a decision.
Mungu unayeishi, tunashukuru kwa kusema nasi. Ndivyo neno lako linasema, wote unaowapenda unawakemea na kuwaonyesha hatari iliyo mbeleni. Hii ni nafasi ambayo Sauli mfalme aliyoikosa, maana uliponyamaza kusema na Sauli alihangaika hadi akaenda kwa wafumu, ila sisi tungali na nafasi, umesema nasi. Ninaweka kanisa lote mikononi mwako Bwana Yesu Kristo. Umesema kabla ya kuvuka mwaka tufanye maamuzi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, tunawaweka wagonjwa mikononi mwako. Ponya wadhaifu wote, wadhaifu wa kiroho na wa kimwili, kwa jina la Yesu Kristo. Ponya magonjwa ya diabete, ponya magonjwa ya presha, ponya magonjwa ya kansa kwa jina la Yesu. Wote ambao wameambiwa kuna dalili ya magonjwa fulani itakayokutokea ndani ya miezi 6, 7, 8, mwaka, tunakwenda kufuta alama hizo kwa damu ya Yesu. Asante Mungu, ewe mtuliza zoruba, pamoja na wewe tunayo imani. Mwimbishaji alituambia, ninaye Yesu nitashinda vita. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Makofi na vigelegele. Tusalimiane, twende na amani ya Yesu.
Corona. Iko hayo. Asa huyu ndio na shaki yako.